بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Inna iddata shuhuri inda Allah, hakika ya hisabu ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ithna ashara shahra, ni miezi 12. Fi kitabillah, katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii miezi ambayo kwamba sisi Waislamu tunakwenda nayo kama Waislamu tunavyotakiwa, sio miezi ambayo kwamba imebuniwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali ni miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka tangu hata Muhammad hajatumulizwa katika ulimwengu huu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna iddata shuhuri inda Allah, hakika ya hisabu ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ithna ashara shahra, ni miezi 12. Fi kitabillahi, katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, na hilo ni tangu Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu saba na ardhi saba. Inafahamika miezi ni 12. Minha arba'atun hurumun, kutokamana na miezi 12 hiyo ndani yake kuna miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu, ambayo imetukuka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ambayo iliyokuwa imara, hiyo ndiyo dini ambayo iliyokuwa ya sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijaribu kudhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu nyinyi Waislamu. Hii ni Suratu Tauba aya nambari 36. Wa hadhihi al-ashhuru al-hurum hiya, na hii miezi ambayo kwamba mitakatifu ndiyo hii. Dhulqa'dati, ni mwezi wa Dhulqa'da, kulingana na kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 11. Wa Dhulhijjati, na mwezi wa Dhulhijja kulingana na kalenda ya Uislamu ni mwezi wa 12. Wal Muharramu, na mwezi wa Muharram kulingana na kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Wa Rajabu, na mwezi wa nne ambao umefunga utukufu wa miezi hii, nao ni mwezi wa Rajabu ambao ni mwezi wa saba kulingana na kalenda yetu sisi Waislamu. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, amesema inna zamana, hakika ya zama, qad istadara ka hayatihi, hakika inazunguka kama kawaida yake, hakika inazunguka kama ilivyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa Allahu samawati wal arda, tangu Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba na ardhi saba. Zama inazunguka, zama haikai sehemu moja. Asanatu, mwaka, ithna ashara shahran, ni miezi 12. Minha arba'atun hurumun, miongoni mwa miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Thalathun mutawaliyatun, miezi mitatu inafuatana. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Yanathibitisha maneno ya Allah jalla fi ulah. Dhulqa'dati ni mwezi wa 11, wa Dhulhijjati na mwezi wa 12, wal Muharramu na mwezi wa kwanza, wa Rajabu na mwezi wa saba ambao kwamba umebandikwa jina la Mudhara. Wa Rajabu Mudhara, na mwezi wa Rajabu ambao ni Mudhar. Tutakuja kuangalia limadha summiya Rajabu Mudhara, ni kwa sababu gani umeitwa mwezi wa Rajabu Mudhar. Hadhi baina Jumada wa Shaaban, mwezi wa Rajabu ambao kwamba upo baina ya mwezi wa Jumada na mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Rajabu uko hapo katikati. Unapokwenda na kalenda ya Kiislamu, Muharram, Safaru, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thani, Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Hiyo ni miezi ya 12 ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kulingana na Qur'ani yake yeye mwenyewe, na ni miezi 12 ambayo inatambuliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo unapomuuliza kijana wa Kiislamu kuhusiana na miezi 12 ya Uislamu, patakuwa na kizungumkuti. Uanze kumwambia hisabu mwezi wa kwanza wa Kiislamu ambao ni Muharramu mpaka kufikia mwezi wa 12 ambao ni Dhulhijja, hapo patakuwa na kizungumkuti. Wapenzi katika imani, hadithi niliyoisoma rawahu al-Bukhari, imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 600, afwan 4662, na Muslim kaipokea hadithi hii kwa nambari 1679. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii kwenye kitabu ambacho kwamba ni cha Sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 1947.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي